Kuna ripoti na madai mapya yaliyoibuliwa kuhusu uhalali na ufaafu wa hazina ya vijana maarufu Hustler Fund. Tume ya Haki za Binadamu nchini KHRC imezua mjadala mkali baada ya kutoa ripoti mpya inayoitaja hazina ya Hustler kuwa duni kiuchumi, dhaifu kimfumo na yenye nia fiche za kisiasa. Tume hiyo sasa inalitaka bunge pamoja na afisi ya rais kuufuta rasmi mfuko huo, ikisema kuwa haujawafaidi vijana wala Wakenya kwa jumla, bali umetumika kama chombo cha kisiasa kuwafurahisha tu walio madarakani.
As you decommission, the monies should be then redirected to the other existing funds. And as that is happening, ensure that there's financial literacy, there's training on record keeping, and also just ensuring that access is also enabled.
The conversation around Hustler Fund, it's not a complete conversation if it does not take the direction of the young Kenyan man and woman. Because the narrative around it was to improve the position of the Kenyan youth, at least on paper. But here we are, 2 years into its inception, and the report tells otherwise.
Let us look at our problems as a violation of the Constitution. If we look at the Hustler Fund as a violation of the Constitution, we shall deal with it effectively. But if we look at it as a poorly designed thing or a poorly managed thing that needs to be managed well, we miss it, and it will continue hurting us.